Jirani, kama nilivyokuambia bwana, leo nina ugeni.
Jirani. Ndio. Sawa sawa.
Kuna ndugu mwenzangu huyo alikuja anamtafuta mtoto wetu hapa,
Ndio. Ah, ndio.
anataka kumuoa.
Ah, ndio.
Tukazungumza, nikampangia mali
Sawa sawa.
ambayo haya mali sijajua ndio amekuja na hili kundi. Nimeona mwenzangu uwepo kusikiliza alichojia huyo Kayemba.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa muda huu tusipoteze muda. Sawa mama?
Sawa kabisa.
Tusipoteze muda. Karibu ulichojia. Karibu ndugu yangu.
Nashukuru sana Kaya. Kwanza nashukuru kwa mapokezi yenu, mmetupokea vizuri. Jambo la pili, tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika salama hapa na tumewakuta ndugu zetu mko salama. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Asante.
Awali yote sijasahau au labda kama nitakuwa nimesahau jinsi tulivyokuwa tumeorodheshwa vipengele ambavyo vinatudai kwamba ndio tuvishughulikie.
Asante Kayemba. Asante kwa heshima yako. Hebu zungumza tuone, maanake na mimi ninavyo hapa.
Kabla sijasoma, ningeliomba niwatambulishe ndugu zangu niliongozana nao.
Okay. Asante.
Huyu wa kwanza, huyu ambaye nilikuwa nimekaribiana naye, huyu wa kike huyu ni mtoto wangu
Ndio. Sawa.
ambaye amefuatana na yule kijana mhitaji.
Okay. Sawa.
Wa pili huyu ni mtaalamu, ni daktari.
Anakuja daktari tena wa nini? Ha?
Tesi.
Daktari.
Tesi.
Naogopa. Kuna mtu anaumwa hapa.
Tuangalie.
Yaani ni kwamba ukiharibikiwa wewe, nimeharibikiwa ni mimi. Nikiharibikiwa mimi, ni wewe umeharibikiwa mimi. Tumekuwa kama tumeunga, imekuwa damu moja. Ndio maana ya kutembea na wataalamu hawa.
Sawa.
Nikija mtaalamu huyu mwingine wa tatu, huyu ni mtaalamu wa mavazi.
Nafasi.
Ni mtaalamu wa mavazi. Yaani huyu hakuna kinachomshinda. Amebobea mambo ya mavazi, ameenda kusoma huko, amesoma mambo ya mavazi, hakuna vazi ambalo linampiga chenga. Ndio maana ya kutembea nao ili kusiharibikiwe na kitu chochote. Tunakuja kwa upande wa ng'ombe.
Okay.
Ulisema ng'ombe wawili.
Sawa.
Lakini mpendwa, kama unavyofahamu, tusingeweza kutembea na ng'ombe moja kwa moja mpaka hapa nyumbani.
Sawa.
Maana ng'ombe kama unavyofahamu ni mifugo. Kwa hiyo tumewacha huko nje.
Sawa, sawa.
Basi tunaweza tukatoka twende tuangalie ng'ombe.
Kayembe.
Ng'ombe mwenyewe ndio huyu hapa.
Nashukuru.
Sasa mzee, pale tulisikia kwamba utakiwa upewe ng'ombe wawili, lakini kwa mazingira jinsi tulivyoona kwamba hauna eneo la kutosha kwanza, lakini pia bado kwa hali yako hutaweza kuhudumia kodi, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua serikalini sasa hivi kuna mambo ya kubisha hereni ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Ng'ombe wawili hao hutaweza kuhudumia. Kwa ajili ya upendo ambao tuko nao kama ndugu yetu, tumeona tukukodia ng'ombe mmoja ambao utaweza kuendana naye kwa jinsi ilivyokuwa.
Sawa. Aha. Okay.
Kwa nadhani huyu ng'ombe atakutosha.
Ndugu zangu, natumaini baada ya kuangalia ng'ombe tungeweza kuendelea na vipengele vingine.
Ndio. Karibu.
Tunakuja kwa upande wa mkaja shilingi 200,000.
Sawa. Kwa laki mbili.
200,000.
Iko vizuri. Iko vizuri.
Kwa upande wa vinyago vilitajwa kama 200,000. Lakini ningeliomba Kayemba,
Sawa.
maana hapa ni kama tumeunganisha undugu. Sisi ni wa damu moja. Sisi si kwamba tumekuja Kwamba kuleta mali ni kama alama ya kuunganisha undugu, ili kwamba tuko pamoja, tuko damu moja, tuko ukoo mmoja.
Sawa. Sawa. Sawa.
Je, kwa nini msingeweza kunipunguzia angalau kidogo kwenye mkaja iwe 100,000, kwenye vinyago iwe 100,000, niambatanishe kama 200,000.
Aise, mapatano yetu ndicho tulichozungumza kwamba hizi mali ndio zinatakiwa hapa nyumbani. Kukupunguzia haiwezekani, ila nitakudai, ninakuwa deni.
Kwa upande wa blanketi, blanketi zilihitajiwa blanketi zenye uzito wa kilo 10.
Sawa?
Ni sawa?
Sawa.
Tulipofikia kwenye vipengele vya blanketi,
Ndio.
ningeliomba binti ukachukue pale, chukua mablanketi pale tulipoyacha.
Mungu amesaidia. Wako vizuri bwana. Unafikiri? Amenifurahisha.
Sana sana.
Amenifurahisha.
Vitu wameleta jamani, blanketi nini vyote viko hapo.
Kaemba anapendeza.
Kwa upande wa mablanketi naona nimetembea na wataalamu, yani yuko anasema wataalamu. Karibu mtaalamu.
Asanteni. Mimi ni mtaalamu wa kiafya kama jinsi nilivyotambulishwa, ni daktari. Nafikiri kwenye swala la mablanketi hapa mimi ndo nitahusika kwa ajili ya kukabidhi mzee wangu. Lakini kitu cha kwanza kabisa nitahitaji kwanza nijue afya ya mwili wako, joto, kwa sababu tusije tukabidhi hivi vitu alafu vikakuletea madhara.
Mama, siumwi.
Sasa nasema kupime afya, unaona mimi mwenyewe si hizi taarifa sijawahi zisikia. Wanapopelekaga vitu kama hivi tena wanaanza kupima afya. Afya imefanyaje?
Hey, jirani, hawa watu wametoka wapi? Kupima afya. Maana yake ni
Naendelea kuchanganyikiwa.
hey.
Mzee, sio kwa ajili ya kuumwa, ila tu inabidi tuangalie afya kwa ajili ya blanketi hizi, tujue afya yako kwamba una joto lili kiasi gani kwenye mwili wako. Tunakusaidia, sio kwamba labda tuna.
Labda huko. Labda huko.
Blanketi si la kujifunika we baba, acha
Nimekuelewa.
Ningeanza na wewe sasa.
wapime.
Pima.
Sawa sawa, sogea kidogo. Ya kidogo.
Unapima sehemu gani?
Tena mkono kidogo hivi. Alafu bana. Ehe.
Ubane vizuri.
Ndio. Sawa mzee. Joto la mwili wako mzee nasoma ni 37 kama 0.7 hivi. Hebu blanketi la kilo 10 haitakufaa. Litakuwa ile kilo 5, naomba kilo 5 niletee.
Bravo. Namna gani?
Litakuwa mzee.
Kilo 5.
Sasa nani, hebu kilo 10 hapo irudishe, utampatia hapo kilo 5 kwa ajili ya afya yake mwenyewe. Msije mkamua mzee wa watu. Mzee, asante.
Kilo 5.
Tunakuja kwa upande wa vitenge, sema vitenge doti 3 au nimekosea?
Ndio. Hivyo hivyo hivyo.
Mtaalamu, karibu.
Asante. Nashukuru. Aliongea na mimi kwamba nije kwa ajili ya kuweza kumsaidia kwa ajili ya swala la mavazi. Mimi ni fundi kwa ajili ya ushonaji wa mavazi ya kwenye harusi, yale wale mavazi mazuri ambayo wanaweza kwa mtu amemkaa, pia na ukadiriaji wa kitambaa, tununue kitambaa cha aina gani ambacho kinaweza kumpendeza. Pia nikamshauri hata kitenge kama mama anaweza akashona gauni ambao ni nzuri, lakini nikaona hebu ngoja kwanza nifike na mimi na vipimo vyote ili tuweze kupata vipimo tuangalie itakavyokuwa. Kabla ya yote nataka basi tupime ili tuangalie kwamba tunaweza, ili tuingie kwenye vipimo ambapo tuangalie kwamba kitenge, je, hata kama nahitaji kushona gauni itakuwa kiasi gani labda hicho kitenge. Okay. Kwa mzunguko huu, kwa kuwa kitenge sasa tumekadiria kwa namna jinsi ulivyo, hata ukitaka kushona gauni Pisi tatu naona itakuwa nyingi sana. Naona yani kwa doti tatu itakuwa nyingi sana. Ukipewa doti moja, doti moja itakufaa, maana unaona tukashona hata gauni tatu hivi nne kwa jinsi ulivyo wewe, kwa jinsi kwa vipimo hivi. Ukihitaji lile gauni la kumwaga lile, yale magauni unayovaa kwenye harusi yale mazuri, utavaa gauni la zuri kabisa yani kwa pisi hiyo, yani doti moja hiyo utaweza kukata yani magauni mengi sana kwa jinsi nilivyoona. Lakini nilivyoona hapo wewe inatakiwa upewe doti moja. Hebu nipatie doti moja tuone hiyo. Tuone hiyo. Hiyo irudishe, hiyo irudishe. Hiyo rudisha. Hii inakutosha kabisa hii. Hii itakutosha kabisa hii.
Chukua. Chukua. Tutaangalia baadaye. Chukua.
Sasa hapa umeona kuna swala la suti ya baba. Sasa hapa natakiwa tuchukue kabisa vipimo kabisa baba kwa ajili ya suti, maana mimi ni fundi kama nilivyosema, ninashona nguo, yani nguo ambazo zinakuwa ziko kwenye muundo ambao ni mzuri kwa jinsi ulivyo mzee. Basi itabidi tuandike kabisa hapa vipimo vyako.
Nisimame.
Yeah, simama simama kabisa. Na tuanze kabisa na suruali hapa. Okay. Sawa sawa. Ni hapo kabisa. Maana inatakiwa wewe kwa jinsi alivyosema mtaalamu, inatakiwa ushonewe suti ya mikono mifupi.
Yes.
Kwa ajili ya kidogo joto lako, ili balance joto lako, ili sije mzee tukakupoteza, maana ni ndugu sasa saizi hivi. Pime kabisa.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Tulia tu. Yaani hapa naona
Umebana sana.
ndicho kipimo ambacho kinatakiwa, yani unatakiwa yani kipimo ambacho yani unavaa kinachokutosha kabisa.
Nitakuleta.
Tutatengeneza namna ya kula hapo. Hapo naona nikiangalia hapa naona mzee kitambaa chako wana ni kama mita 1.5. Mita 1, mita 3 kwa kweli watakuwa wamekupimia kitambaa ambayo nguo itakuwa yani sasa mtavaa watatu.
Navaa mita 3 mimi.
Yaani mita 1.5 hiyo kwa jinsi ulivyo hapo inakutosha kabisa, maana hapo fundi akiushonea mita 3 hilo itakuwa joho sasa.
Nitaangalia. Eti mama.
Mita 1.5 itakutosha
Mita 1.5 umekuwa
Mita
kabisa.
mtoto mdogo wa mwaka 1.5 anavaa.
1.5.
Kwa mita 1.5 itamtosha kabisa mzee hapa. Basi hiyo suti nitakwenda kuishona afu baadaye tutaileta.
Hao watu wametoka wapi?
Kitambaa kikoje? Kitambaa kikoje?
Kitambaa ni kizuri kabisa, wala usihofu, tutakuchagulia kitambaa kizuri kabisa mzee.
Zibai cheupe lakini.
Hatuwezi cheupe kabisa, tunaelewa kabisa huku mashambani huku vitambaa vyeupe huwezi. Tutakupa kitambaa ambacho ni kizuri, sawa? Tutakutafutia hata kitambaa chekundu.
Asante. Asante.
Kayemba, ninakushukuru sana.
Ndio.
Natumaini hakijaharibika kitu. Wataalamu wameshughulika, wamekamilisha mambo yao, na sisi kama jinsi ulivyokuwa umeagizia vipengele, au kuna kipengele chochote ambacho hakijatajwa hapa.
Hapana. Ila nakudai.
Nashukuru sana, hiyo haina shida. Tuendelee na masuala tu yanayotudai, tuendelee. Natumaini hapa tumekamilishana kila kitu, japokuwa nadaiwa,
Sawa, sawa, sawa.
ila ningeomba kwa vile tumekamilishana katika vipengele vyote hivi, ningeomba niondoke na binti.
Binti atoke naye kivipi?
Haiwezekani.
Hajatumalizia kwanza mali.
Haiwezekani. Umelipata wapi?
Mali iko wapi?
Mali zenyewe umeleta nusu. Alafu umekuja kutushariti kutupima mwilini. Unapima, unakumshika shika.
Katushikashika.
Mimi mwenyewe unaniambia
Fundi gani huyu anafungwe? Mnamshikashika.
mita 1.5 ya kuvaa suti mimi ya mikono mifupi.
Tena wananishangaza.
Hawa watu umewatoa wapi?
Wanapunguza tena badala nani doti 3 wanasema wanalipa doti 1.
Tabaki
Sasa ajo amepoteza muda, ameenda kubeba watu. Nafuu ya mwanangu pale, nafuu yuko vizuri, amebeba watu, si ajabu ameshamgharamia. Uligharamia watu hapo.
umetoa hela.
Kama utakuwa umegharamia, umepoteza tu muda. Bora ungeziba madeni huku.
Umehela sana.
Walichokifanya hapa sikielewi, wametuaibisha tu hapa. Kutushika shika, mshika shika mama, namuogopa kumshika shika, wanamshika shika.
Tushikashika. Wananishikashika, wananipima watoto. Kawatoa wapi?
Hawana adabu.
Alafu na wewe hata ukuwakataza kwa mbona mama mnamshikashika?
Nilikuwa ndio maana nilikuwa nashangaa hata jirani. Mimi niliona ngoja wamalize zoezi lao, lakini kumbe zoezi lao hitimisho ni bovu.
Eh? Mimi wamenisikitisha kwa kweli, kunishikashika, yani mpaka hii nguo wanaitupa huko. Nikabaki hivi.
Wameniharibu vitu hivi viwili, kuondoka na binti, afu kutupima, afu kilo moja mita ngapi?
Ha? Watu tawashangaa.
Mita moja, mita na nusu, mita wapi?
Mita 1.5, mtoto mdogo utavaa.
Mita 1.5. Mtu mwenyewe ni mzee mzima, mita 1.5.
Ha? Jamani, mimi wamenishangaza.
Afu wamenishali tusema suti mikono mfupi.
Vimkono vifupi. Suti ya wapi?
Wametuchezea Kaemba.
Eh?
Yaani ng'ombe ujue watatucheka. Watatucheka hata lazima.
Watatushangaa kwanza. Kigombe chenyewe kilivyo.
Kako hivi. Tena kachafu.
Kakichafu.
Kachafu. Lakini ningewasamehe. Lakini walichoniuzi. Wanaondoka na binti tena. Wamekuja kutushika shika.
Mwilini wanatupima tena wanapunguza.
Watu wenyewe wanasema wataalamu wananikaba shingoni, hata napima na kaba shingoni. Inawezekana kweli mama?
We, hao watu na mimi nawashangaa.
Nitakulaje?
Yaani hapa nilipo nimechoka.
Mimi hapa navaa mita hizi tatu. Ni tatu jira. Sasa wanasema mita 1.5.
Mimi wananiambia eti nani kushona kitenge kabisa. Nani?
Hizo nguo ni mnato kwamba atakuta hivi.
Mbili. Pisi mbili zitanitoshaje pisi mbili?
Haiwezekani, yani kuondoka na binti hapa haiwezekani, labda mama mtakubali. Mimi haiwezekani.
Ah, mimi sitaki mtoto wangu aondoke. Mtoto wangu atabaki hapa hapa. Au watu sijawaelewa. Au wana vitu vyao.
I can't before here.
Jirani.
I can't before here.
Hawa watu hawa jirani, kusema ukweli, hawa kusema ukweli watapeli.
Shika. Kweli
Hey, watapeli. Wametuletea hawa wahuni hawa mijini, wanatuletea wahuni huni. Hatutaki mtoto wetu tumemlelea kwa maji.
na hicho kigombe labda wamebeba cha watu. Kweli cha kwao kile.
Hatuwezi. Jirani, nimekataa.
Mita 1.5 kuvaa suti
We,
Sasa
uliona wapi?
hao watapeli hao tusiwape mtoto.
hii hapana. Haendi wewe.
Haendi.
Haendi wapi?
Hizi walivyoleta vyote hapa.
Unatupima mwilini watatushikashika.
Walioleta nini, si blanketi, si kitu gani, vyote hivyo vinabaki hapa,
Vya kwetu.
Sawa sawa.
wakajipange upya.